Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is good. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hii wiki ilikuwa inaitwa Going Beyond Your Limits. Sijui ni vitu vingapi umefanya zaidi ya limit yako, lakini Roho ananiambia nikwambie ulivyovifanya wiki hii beyond your limit ndivyo vinavyoenda kuleta unlimited grace wiki ijayo. Mwambie jirani yako, next week is a week of unlimited grace. Oh. Wiki ijayo ni wiki ya neema isiyozuilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukapokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nzuri na ninayo furaha kusimama mbele yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tutakuwa na somo ambalo kichwa chake labda kiko unique kwako, hakikuwahi kutokea, lakini ndio somo Mungu amenipa na nitakwenda kukushirikisha. Bwana Yesu apewe sifa, ili ukaelewe jinsi gani ya kuombea vitu vingi ambavyo wewe unaviona ni vya kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona Mungu anainua kanisa la dreamers, watu ambao wataota na vitatokea. Ndoto zako zikatimie wakati bado uko kijana na una nguvu kwa jina la Yesu. Nasema ndoto zako zikatimie. Unapotoka kwenye ibada, Mungu akakushangaze, akakupe baraka za mataifa. Natamka kwa jina la Yesu. Kama mnakumbuka wakati tunatoka tulipotoka tunakuja huku, Mungu alituambia mwanzo wa mwaka kwamba huu mwaka ninaenda kuwajibu watu maombi yao, ninakwenda kuwainua watu. Na mimi naona watu wameanza kuinuka, ninaona watu wameanza kubarikiwa, ninaona watu wakiwa wameanza kutolewa level moja ya maisha kwenda nyingine. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Kuna kisima cha zamani sana, kila ambaye amekunywa katika hicho kisima hakubaki kama alivyo. Kila aliyekunywa katika hicho kisima, hicho kisima cha Yakobo ambacho ni Yesu Kristo, nataka nikwambie, kila aliyekunywa kwenye hicho kisima kiu yake ilikatika. Labda una kiu ya kiuchumi, natamka kupitia ibada hii unaenda kunywa kwenye hicho kisima cha Yakobo. Labda una kiu ya mahusiano sahihi, kupitia ibada ya leo you are going to drink from the ancient well. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unausikia uwepo wake, lakini namsikia Mungu yuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linaitwa Refidimu. Naomba uandike Refidimu. Refidimu. R-E-F-I-D-I-M-U. Refidimu, na nitaelezea maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linaitwa Refidimu. Ukipitia notebook yako mwenyewe unasema masomo ya Yada. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio hayo Mungu anatupa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na Nehushta ni siku, lakini leo tuna Refidimu, na nataka Mungu akakusemeshe ukaelewe Refidimu ni kituo. Bwana Yesu apewe sifa. Refidimu ni kituo, ni sehemu wana wa Israeli walitua walipokuwa wanatoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na labda maisha yako yametokea Misri unaelekea Kanani, lakini sasa upo labda Refidimu. Kwa hiyo somo la leo la Refidimu linakuhusu wewe, ili ukajue ni nini utakachokutana nacho ama unachopambana nacho hapo Refidimu, ili ukaelewe kwamba vita yako, mambo unayopitia, eneo lako la mahusiano sio la kimwili, ni eneo la kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, unanielewa? Kwa maelezo mafupi, Refidimu ni kituo katikati ya bara Sini na mlima Sinai. Ni moja ya vituo ambavyo wana wa Israeli walipita vituo zaidi ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia wote? Naomba unipungie mkono kama unanisikia. Refidimu ni sehemu walipita ambayo ipo katikati ya bara Sini, sehemu panaitwa bara Sini, wilderness inaitwa Sin, na kuna sehemu panaitwa Sinai. Sinai ambapo Musa alipata amri 10. Musa alipopatia amri 10 za Mungu panaitwa mlima Sinai. Kwa hiyo katikati ya hizo sehemu mbili walipita kituo kinaitwa Refidimu. Kwa hiyo somo ambalo Mungu amenipa wakati naomba linaitwa Refidimu, na nikamuuliza Roho Mtakatifu why Refidimu? Akaniambia kwa sababu pale wanangu Israeli walipingwa na Amaleki. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 17. Kutoka sura ya 17 mstari wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wakati huo Waamaleki wakatoka wakapigana na Israel huko Refidimu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati huo Israel walikuwa wanaenda katika nchi ya ahadi, lakini kumbuka wakati Musa anawaombea ruhusa, alikuwa anawaombea ruhusa sio kuelekea tu kwanza nchi ya ahadi, lakini aliwaombea ruhusa ili waende ibadani.
Na Biblia inasema Musa akawa akiwapeleka ili kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amaleki ni roho ama mtu ama kitu kinachosimama mbele yako ili usilitimize kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu anaweza akakupa ndoa nzuri, na sababu ya kukupa hiyo ndoa, katika ile ndoa anataka wewe umtumikie. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka wewe umtumikie. Necessarily mnaweza sio wote wawili, unaweza mtumishi ukawa ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Akakupa kutumika, alafu mtoto unayekuja kumpata akawa mwiba wa wewe kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Muda mrefu sana kabla sijawa mtumishi, kuna mtoto nilikuwa namuombea, na huyu mtoto alikuwa na shida kwenye mapafu. Bwana Yesu apewe sifa. Mama yake ananiambia amesoma masters, baada ya kumaliza masters ameifanyia kazi miezi 6. Alipoifanyia kazi ile masters miezi 6, wamemtibu mtoto kwa jumla ya milioni 270. Milioni 200 hizo 70, nyingi katika hizo ni mikopo. Ni watu ambao wanafanikiwa sana, lakini walikuwa wanapambana sana jinsi ya kujenga na kumtibu mtoto. Wakakuta hela zote za ujenzi zimeenda kwenye matibabu ya mtoto. Afya inaweza kusimama kama Amalek. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu mwenzako anaweza kusimama kama Amalek. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa karibu anaweza kusimama kama Amaleki, lakini wengi wetu tumeshughulika na Amaleki kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka ujifunze leo, kuna strategy za vita. Yoshua alitangulizwa mbele, Yoshua alienda kupigana physical battle, alafu Musa, Haruni na Huri wao walikaa in the place of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini Mungu anakufundisha wakati unamtibu yule ambaye anaumwa? Unapomfanyia matibabu, yale matibabu ndio Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake physical approach, lakini spiritually lazima kuwe kuna mtu ameinua mikono masaa 24. Sijui unanielewa? Biblia inasema huku mbele tutakaposoma, inasema wakati Musa alipoinua mikono, Israeli ikashinda kule vitani. Musa aliposhusha mikono, Israeli ikashindwa. Maana yake vita yao ilikuwa na influence ya kiroho. Hiyo imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Huo utangulizi umeeleweka? Amaleki anasimama kama kitu kile kinachokuzuia au mtu yule anayekuzuia. Kwanza usilijue kusudi, pili usilitumikie kusudi, au tatu ukilitumikia ulitumikie na neema pungufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna grace kwa wewe unayeandika inaitwa compelling grace. Kama nimepatia utaniambia neno compelling maana yake kulazimisha, si ndio? Compelling ni ile neema ambayo wewe unailazimisha in the place of prayer. Ni neema ambayo wewe una. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hatuna neema zote, si unajua hiyo? Hatuna neema zote. Mimi kuna neema kama mtumishi sina. Kuna mtumishi ni is a very good pastor but he is not prophetic. Kwa hiyo neema prophetic, maana yake prophetic grace yeye hana, mimi ninayo. Lakini yeye ana prophetic, I mean yeye ana influence. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna grace ambayo hauna, ambayo ndio inaitwa hivyo compelling grace, a grace that will force things to happen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na taski kubwa ya kiroho alafu ukiwa na neema ndogo, unaifanya ile taski kwa ugumu. Amina. Ukiwa na taski kubwa, watakatifu, watu wengi sana ambao wanapingwa na Amaleki kwenye njia zao, wameacha kuangalia vyote, wanamwangalia Amaleki, wameacha mpaka kuomba. Wengine hawajajua kwamba aliyesimama mbele ni Amaleki, ambaye strategy ya kumpiga anatakiwa watu wanne. Mmoja awe mbele anapambana naye, watatu wanaomba. Lakini tumebadilisha namna, watatu wanaenda mbele alafu mmoja anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ama wote wanne wanakwenda mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu unajikuta unapambana na kitu, I mean unapambana mpaka unashindwa kulifanya kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili imeeleweka? Injili imeeleweka? Kuna vitu vinatuumiza kwenye majumba yetu. Kuna vitu vinatuumiza kwenye makusudi yetu. Kuna vitu vinatuumiza sehemu nyingi sana ambapo tunatumika. Kusudi la shetani kukuumiza hivyo ni ili usimaximize potential ya purpose. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukirudi nyumbani hautaangalia Amaleki kama Amaleki, utaangalia Amaleki kama kitu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Utaiangalia Amaleki kama ni afya ya mtoto. Kuna wazazi kila wakipata hela mtoto anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kila jambo jema likitaka kutokea unajikuta unakata tamaa ya kuomba. Hiyo inatutokea wengi, hata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hiyo injili imeeleweka? Hiyo injili imeeleweka?
Ukiwa unakaribia kufikia kusudi, unashangaa ghafla ndani yako moto wa maombi unakata, unawaza kama kila ambacho Mungu ameniahidi tayari nakisikia kwa ndani, lakini mbona hakitokei? You stop praying. The moment you are stopping prayer, ndio the moment that thing is closer to happening more than ever. Bwana Yesu asifiwe. Imeshawahi kukupata hiyo hali? Umetoka kwenye semina, umemaliza semina, umetoka kwenye kongamano, umemaliza kongamano, umekuja kanisani, umemaliza unabii, na mtu ambaye unamwamini kabisa anakuambia njia zako za kiroho zimeshafunguliwa, alafu hauoni exchange zikitokea, kwamba mbona spiritual vehicles are not coming wala they are not going, ni nini kinatokea? Na the moment umefika kwenye ile peak, ghafla roho ya maombi inakata. Ninaomba maombi yako yakakurudie kwa jina la Yesu. Ninaomba maombi yakakurudie kwa jina la Yesu. Umewahi kukaa ukapanga ukasema hii frame tunaichukua tunaichangia wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Unavyosema mmechangia wawili, ghafla nyinyi wenyewe wawili mnaanza kukosa hata amani ya kutafutana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anawaza fulani atanitafuta, mwingine anasema fulani atanitafuta, fulani atanitafuta, na muda unazidi kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hapo Amaleki ni pride. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo Amaleki ni pride, kwamba ndani yako umekuwa so proud, umeshindwa kumtafuta mwenzako na yeye ameshindwa kukutafuta, na muda unaenda. Mimi natamka, nendeni mkafanye hiyo biashara kwa jina la Yesu. Nendeni mkafanye hilo kusudi kwa jina la Yesu. Kuna mipango mkishaipanga, mnatakiwa baada ya kuipanga kuwe kuna bajeti ya fedha, kuwe kuna venue, alafu na bajeti ya maombi. Hii kanisa hiyo imeweka. Tunakuaga na bajeti ya maombi. Jamani, maombi ukiwa na bajeti nayo utakuwa unayafanya kama deni. Kwa mfano, ukisema kwa siku lazima niombe lisali moja, ukiomba dakika 45, maana yake dakika 15 unazihesabu kama deni. Jamani, mbona mmepoa? Hebu naombeni wote mnipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono Bwana. Hallelujah. God is good. Hii injili inaeleweka. Naomba ufungue Kutoka 17:9. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 9. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu uende ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukumbuke kitu kwamba Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa akai ndani ya watu. Kwa hiyo popote pale ambapo utasoma habari za Musa alafu ukaona fimbo ya Mungu ina symbolize Roho Mtakatifu. Umeelewa? Kwa sababu Roho Mtakatifu kipindi hicho alikuwa akai ndani ya watu. Kwa hiyo ile fimbo ilikuwa inasimama badala ya Roho Mtakatifu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Shetani anapenda wote mtoke mbele alafu mpambane na kinachoonekana. Lakini Mungu anaachilia strategy ya kiroho, anawaambia mmoja aende mbele alafu akaconfront kinachoonekana. Yaani maana yake kama mko wanne mnataka kufanya biashara, Bwana Yesu apewe sifa. Kama mko wanne mnataka kufanya biashara, maana yake Yoshua ni mmoja ambaye atakaa dukani, Bwana Yesu apewe sifa, ama atakayefuatilia ile biashara, ama ambaye atakuwa anashughulika na transaction. Lakini watatu wenu, Bwana Yesu apewe sifa, watatu watakaa in the place of prayer. Maana yake hao watatu sio wote waliomba. Musa aliomba, alafu wawili walimtegemeza mikono. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kumtegemeza mikono? Maana yake mnamuombea anayewaombea. Yaani yule ambaye anaombea, natoa huu ni mfano, amina. Natoa mfano wa biashara. Yule ambaye yuko dukani yeye anaombewa na Musa, wakati Huri na Haruni wao wanamuombea Musa. That means between your family there must be Yoshua. Between your family, Bwana Yesu apewe sifa. Kama unanielewa, kanisani nani ni Yoshua? Kanisani Yoshua ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakuja hapa mbele, lakini huku nyuma kuna watu hawamwambii. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wao ndio kina Musa wanaomtegemeza kwa maombi. Wanamuinulia mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Wanainua mikono usiku kwa ajili yake. Sometimes hutaki kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes hutaki kumwombea, lakini Mungu anakulazimisha. Anakwambia wake up and pray for Yoshua. Maana yake kule anapoenda kupigana, Amaleki sio jeshi la kimwili. Amaleki anayepigana na huyo mtu ni jeshi la kiroho. Kwa hiyo na wewe umechoka, you have to wake other people up. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Usiende kuchanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Uri wako sio mme wako. Bwana Yesu asifiwe. Uri wako ni prayer partner wako. Usije ukaenda kumwamsha mme asiyejua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwambia wewe mjinga. Mchungaji kaniambia mnitegemeze mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Nitegemezeni mikono wakati naomba. Ebo.
Atakwambia mke wangu umechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Huri wako na Haruni wako ni prayer partner wako, ambao na wao kipindi wakichoka wewe unawategemeza. Yesu ingawa alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa na Yakobo na Yohana na Petro. Amina. Alikuwa na Yakobo na Yohana na Petro. Kuna sehemu katika bustani ya Getsemane hakuwaruhusu mitume wengine kufika, akawaacha. Biblia inasema umbali wa kutupa nini? Umbali wa kutupa mkono. Akawaacha wengine 8 huko, lakini akaja na wanne mpaka karibu. Aliokuja nao karibu alikuwa anaweza kucommunicate nao kwa sauti. Ndio maana Biblia inasema alikuwa anawafuata, anawaambia bado hamuombi, bado mmelala, amkeni muombe lisali moja, msije mkaingia majaribuni. Alikuwa ana watu wa kuwategemeza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuulize swali alafu uliandike hapo unapoandika. Watu wangapi wanakutegemeza kwenye kusudi lako kimaombi? Ni wewe peke yako? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishasali at least mwaka mmoja kanisani unatakiwa uwe na prayer partner, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwe na prayer partner na prayer point. Prayer partner unamjua? Bwana Yesu asifiwe. Prayer partner ni yule ambaye kipindi cha nyuma sana nilikuwa na marafiki zangu wote walikuwa wanavuta bangi. Kuna siku wakamtembelea mwenzao mmoja, Bwana Yesu asifiwe, ambaye naye anavuta bangi, alafu wakamshauri yeye kuacha bangi mpaka wakalia. Tuko hapo tunakaa sehemu moja. Wakamwambia fulani acha bangi, wakaja na tikiti wakalikatakata, wakamaliza kula, wakavuta wote bangi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanamshauri kwa sababu gani? Yeye amefika hatua amekuwa prayer point. Bwana Yesu asifiwe. Amefika hatua amekuwa prayer point. Hata kama wanavuta wote, lakini uvutaji wake yeye ulikuwa umezidi. Kwa hiyo wenzake wakamwambia unapoelekea unakwenda kupotea. Wakamshauri. Maana yake in your family there must be a prayer partner and a prayer point. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point inaweza kuwa ni finances. Kwamba katika hii familia tunawekeza dakika 40 mwaka mzima kuombea uchumi. Sio hapo nimeeleweka? Alafu hapo hapo kuna watu umewatengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu umewatengeneza ambao wanaomba pamoja na wewe. Wazazi ambao mna watoto wa miaka 10, 11, 12, this is a very nice opportunity ya kuwatengeneza hao watoto kuwa prayer partners. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako kuwa burden bearers. Sijui kama umeona, lakini watoto wana ufahamu mkubwa kuliko baadhi ya watu wazima. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wadogo wanaweza wakakuelewa kirahisi sana. Watoto wako wakawa wakutegemeza katika eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. As you are praying for them, they are praying for you, and you are overcoming the Amalek in your family, in your business, in your career, because you have prayer partners. Kanisa, hiyo injili inaeleweka? God is good. Mstari wa 10, naomba tuende kwa namna hiyo. Mstari wa 10, sura hiyo hiyo ya 17. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amalek, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Biblia inasema Musa, Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Kupanda kilima ni kama sisi tuliookoka tunavyoita maombi ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba leo niko mlimani. Bwana Yesu apewe sifa. Niko mlimani. Nini kimenipandisha mlimani? My purpose. Kusudi langu limenipandisha mlimani. Kanisa, naomba uniangalie huku mbele. Pungie mkono nikwambie jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote yule Mungu akitaka kumbariki anamtumia kwanza roho, lakini hiyo roho ili ipate mandate duniani inatakiwa ipitie kwenye madhabahu. Narudia, nasema mtu yoyote Mungu akitaka kucommunicate naye hapa duniani anatumia madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani akitaka kucommunicate na mtu duniani pia anatumia madhabahu. Ndio maana mganga umpati popote. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamka asubuhi, nimepita mtaani kwangu, nimekuta vimebandikwa vibao. Sema sehemu iliyobandikwa nimeshindwa kuruka kwenda kuvitoa. Vimeandikwa mganga toka Rukwa. Mganga toka Rukwa. Maana yake Rukwa ndio kituo chake kikuu, lakini hapa ana madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu Ibrahim alipokuwa akiingia kila sehemu kwenye maisha yake alikuwa anajenga madhabahu. Kwa nini alikuwa anajenga madhabahu? Ibrahim alikuwa anajenga madhabahu ili apate kucommunicate na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ili apate communion na Mungu, na alikuwa anazipa madhabahu majina Betheli, madhabahu ya Betheli ni madhabahu alijenga alipoenda sehemu. Jehova Yire, Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kutaka kumtoa mtoto wake Isaka, akapanda kwenye mlima Moria akajenga madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba madhabahu ya Yada ikakujibu kwa jina la Yesu.
Ninaomba madhabahu ikakujibu kwa jina la Yesu. Maana yake wewe unaweza ukasimama nyumbani, I mean ukakaa kwenye nafasi yako nyumbani, alafu ukasema ninaomba majibu kutokea kwenye madhabahu yangu. Maana yake that is your altar. Nikwambie, mtumishi yote anapoitwa, kuna watu wanakuwa ordained nyuma yake kuwa sehemu ya madhabahu Mungu aliyomuitia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ile madhabahu imebeba majibu yako, lakini wewe pia una mafuta kwa ajili ya ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hatuconnect na madhabahu bila mafuta. Maana yake ukiwa na mafuta kwa ajili ya madhabahu fulani, ukiwa nyumbani ile madhabahu inakuwepo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, madhabahu ya Yada ipo Ukonga, ipo Mbezi, ipo wapi? Kule wewe unapokaa, ukikaa chini unaomba the spirit behind the altar ikujibu wewe maswali yako. Ukiona watu wengi wanafanya vitu duniani, wanajenga majengo, wanafanya nini, they have certain altars. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao mnajua Wahindi wanakuaga na miungu yao inaitwa Krishna. Bwana Yesu apewe sifa. Pale njia ya kukata hivi kama kwenda Kariakoo au upande huu kama unaenda Kisutu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi wanaenda pale wanaimwagia Krishna maziwa. Na Krishna ameacha mdomo tu wazi, ni kama chura, kama mnajua. Wanamiminia maziwa alafu wanaenda kwenye ibada. I mean wanaenda kwenye biashara baada ya ibada. Hakikisha kila asubuhi ya maisha yako uwe na personal devotion. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi usiondoke nyumbani bila kujikabidhi. Bwana Yesu apewe sifa. Usiondoke nyumbani bila kujikabidhi. Mungu wangu, kitambaa changu kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Amen. Nenda mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mstari wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amalek alishinda. Kwa maneno haya, maana yake ile vita ilichukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna evaluation ilifanyika, wakapata majibu fulani. Majibu walioyapata ni kwamba kule mlimani wanamuona Musa amechoka, na Musa akichoka kuomba, Bwana Yesu asifiwe, Israeli inaonekana inalemewa jeshini, I mean vitani. Na Musa akionekana anaomba, wanaona Israeli inakuwa na nguvu vitani. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama ambao mpo hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Wamama, kuna role mnatakiwa kuplay kwenye familia, na nataka nikwambie, mama akiomba ndani ya familia, hiyo familia ina stabilize. Bwana Yesu asifiwe. Mama akiomba ndani ya familia, hiyo familia inakuwa na peace. Bwana Yesu asifiwe. Na role ya mbaba, kuna kitu kinaitwa groom. Baba akiwa anaoa, mwanaume akiwa anaoa anaitwa nani? Groom, si ndio? You are grooming a lady. Bwana Yesu asifiwe. You are preparing her. Sasa there are men who live with you without grooming you. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama you are not groomed, wewe you groom the children. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawatengeneza watoto kwa kupitia maombi yako. Angalia familia ambayo mama amekata tamaa, jinsi watoto wanavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo huyo anaweza akakufrustrate, alafu huyo huyo wakati unamwombea Mungu akawa anakupa instructions zake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasikiliza sana maombi yanayotoka kwa mama kwa ajili ya familia nzima. Sijasema asikilizi wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema asikilizi wa baba. Nasema hivi, familia, nguzo inayotegemeza familia kiroho. Between a man and a woman, a woman is more spiritual because a woman depends on her soul. Kanisa, mmenielewa jamani? Jamani, nasema hivi kwa maelezo mengine, mwanamke ana nafsi kubwa zaidi kuliko mwanaume. Ndio maana mwanamke anaamini zaidi. Angalia population ya kanisa lolote, utakuja kugundua wanawake wamezidi, kwa sababu wanawake ni wepesi wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wepesi wa kupokea. Ndivyo ilivyo kwenye familia. Nguzo ya baba na mama kiroho ni tofauti. Mama ndiyo anayekatishwa sana tamaa kuomba, na mama anaweza kukatishwa tamaa hata na baba. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia unaenda kila siku kanisani, sioni tofauti, kila kitu hapa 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 hapa, alafu hatuoni chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba haoni chochote. Bwana Yesu apewe sifa. The fact kwamba the family is still holding together, it is because of your prayer. Bwana Yesu asifiwe. The fact kwamba watoto wanaendelea kukua, it is because of your prayer. Don't let Amalek anayeonekana akazuia kuinua mikono ya Musa. Bwana Yesu apewe sifa. You are the Moses in the family. Wewe ndio Huri kwenye familia. Wewe ndio Huri kwenye familia. Mungu anakutegemea wewe. When you are praying, things will move. Kanisa, injili inaeleweka?
Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana wakati hatujaokoka tulikuwa tunamuona mama yetu anaenda chuo cha Mlimani. Zamani nilikuwa nasikia chuo cha Mlimani pana simba, kwa hiyo nilikuwa sipendi kupasikia. Palikuwa msitu, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alikuwa anaenda kwenye ule msitu kipindi cha mvua, anaenda kuombea kanisa ambalo si tunasali. Alafu wanalala msituni, Bwana Yesu apewe sifa. Siku baada ya mama kwenda zaidi ya miaka 10, sasa naomba wasije wakaiangalia hii video. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mama kwenda zaidi ya miaka 10, siku baba akasema na yeye anaenda. Baba akaenda. Alipokwenda wakaomba, zikapiga radi hizi, baba yuko nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Jamaa utaedit hapo. Bwana Yesu asifiwe. Zilipiga radi mbili, baba akasema nendeni mkaombe, mimi nitaombea chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaombea familia nyumbani, lakini huko milimani siendi. I am telling you the truth, as long as I remember, more than 15 years, huyo mama anapush, anapush, anapush kwa ajili ya huduma ya mwingine, huduma yangu imesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Women, don't give up on praying. Msikate tamaa kuombea hizo familia. Bwana Yesu asifiwe. Msikate tamaa kuombea watu ambao wanawakatisha tamaa. Msikate tamaa kuombea makusudi yaliyo ndani yenu. Ukiona kusudi halitokei, acha tu kulikimbiza litokee, anza kuliombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makusudi yanatuchosha, si ndio? Kwa sababu unaliona halitokei, unaliona halitokei. Kusudi linalokuchosha, unayoshindwa hatua ya kwanza, go back to the step called prayer. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona anaomba, nikaona anaomba, nikaona anaomba, na alipoacha yeye, mimi nikajiona nimepokea kijiti. Kuna mtu saizi hauwezi kuona kama atakuja kuonyesha nuru yoyote ya kuwa muombaji, kwa sababu the more you pray, the more they go astray. Si ndio? The more you are praying, the more unasikia kwamba anazidi labda kupotea. Don't stop praying for them in Jesus name. Hao watu sijui kwa nini leo nasikia kuiongelea sana familia, lakini naomba nikwambie tu hivi, usiache kuiombea hiyo familia kwa jina la Yesu. Usiache kuombea hao watu kwa jina la Yesu. Mungu, I mean shetani hataacha Amaleki atokee mbali. Amaleki anaweza kuwa mtu, Amaleki anaweza kuwa afya, Amaleki anaweza kuwa uchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Amaleki akawa kila siku anakutokea mbele, kila siku anakutokea mbele, and that inakuwa inakuumiza. Usiache hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Vita ya Amaleki, kwa wale ambao hamjajua kwa nini mwezi wa pili una siku 28, ni hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alisema muikumbuke siku ya Sabato, si ndio? Na kuitakasa. Na Sabato inaanza saa ngapi? Saa 11? Saa 12 jioni Ijumaa. Na wana wa Israeli walikuwa wanapigana muda huo. Kwa hiyo Mungu kupitia Yoshua, Mungu akampa maarifa ya kusimamisha jua ili Sabato isiingie. Kwa hiyo Sabato ikaacha kuingia, watu wakashinda kwanza vita, alafu ndio Jumamosi ikaingia. Jumamosi ikachelewa for 24 hours, ndio siku moja ikapotea kwenye mwezi wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya vita iliyopiganwa hapo Refidimu. Sijajua ni nani leo anapita Refidimu, lakini najua kila Mkristo ana Amaleki wake. Utamshinda Amaleki wako kwa jina la Yesu. Utamshinda Amaleki wako kwa jina la Yesu. Utashinda na zaidi ya kushinda. Mungu akikupa neno, uzito utakaolichukulia ndio uzito wake wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzito utakaoweka moyoni kwamba Mungu leo amekwambia utashinda na zaidi ya kushinda. Ukiondoka kwenye ibada umelipokea hilo, ndivyo itakavyokuwa kwako. Utaondoka kwenye ibada na utainua mikono usiku kucha, watu watashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Jamani, kuinua mikono masaa 24 haimaanishi masaa 24 utakuwa hivyo. Maana yake masaa 24 utakuwa lindo. Bwana Yesu asifiwe. Lindoni, moyo wako utakuwa lindo. Maana yake hata mdomo ukinyamaza, lakini moyo wangu umesimamia kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Katoto kamepita hapo mbele, unakauliza, Bwana vipi leo umesoma neno? Hapana mama. Pa. Bwana Yesu apewe sifa. Wazazi wa Yada hawapigi. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikia Braden kula na zamani, mnakumbuka jamani, mliokuwa zamani mnakumbuka tulikuwa hatuli kwa simu. Unaambia muangalie Benteni afu ndo unakula. Hakuna. Zamani tulikuwa tunachagua kufa ama kula. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani tulikuwa tunafanya maamuzi magumu. Mimi sijui wewe na sijui watoto wa mwaka 2000, lakini sisi ilikuwa unakula hivi. Ndio uji unaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Uji unaingia ukiwa umezibwa pua. Kwa hiyo kila siku unafanya maamuzi magumu, kufa kula, kufa kula. Maana yake nitafungua mdomo, uji nitaingiziwa. Ndivyo tulivyokula sisi. Wazazi, kuna sehemu, kuna namna hutaki kuwa rafiki na mtoto.
Amina. I advise you parents, mtoto aliye chini ya miaka 18 asiwe rafiki yako. Kuna sehemu ni kama kwenye mambo ya imani, watu wajue kabisa mama yetu kwenye imani ni mbogo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hatutaki kuomba basi tufanye ta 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 ta. Watoto wako wanazoea kwamba mama akishasema kuomba lazima watu wote wanene. Basi watoto wako wanazoea. Siku watajazwa Roho Mtakatifu, watoto wapokee Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Unajua unaweza kupata faraja kwa mtoto ambaye huwezi kupata kwa mume. Unajua unaweza kupata faraja kwa mtoto ambaye huwezi kupata kwa mtu mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwaangalia watu unaiona kesho yako kwa sababu wao watu wana furaha, wana afya. Wewe unaiona kesho yako. Hilo eneo hilo hilo ambalo unaona kabisa kesho ya huyu mtoto iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzazi ananifurahisha sana, ananitumia klipu za mtoto wake anacheza mpira mdogo. Anamrekodi anacheza mpira, anapambana, anampeleka huku, anapambana, anampeleka huku. Yule mtoto ni mdogo lakini anapewa simu achati na mtumishi. Ananiuliza, mtumishi, ni muda mrefu sana. Ananiuliza, mtumishi, do you think I can become like Messi? Man of God, do you think ninaweza siku moja kuwa kama Ronaldo? Nampenda sana Messi. Chumbani kwangu na picha zake. Mama anaisapoti ile ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Sijajua kwa nini leo nasikia kufundisha kuhusu familia jamani, lakini mimi nasikia kufundisha hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda mrefu sana nimpigia baba simu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaongea nikamwambia haya, mimi nimekupigia nikujulia. Akaniambia haya, hata usiponijulia. Sio kama hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes sisi wa baba hatuna huo muda. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna muda, lakini mama anaweza kuwa connected na purpose ya mtoto. Amina. Mama anakuwa connected kirahisi. Sio kwamba anakuambia hata usipopiga hakuna shida. Sio kama hakupendi. Na ukiacha kupiga analaumu. Lakini kinachofanya akujibu vile ni kwamba there's a way we are not so connected. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini you are so connected. You can pray for them and you can see a talent ndani ya mtoto ambayo watu wengine hawajaona. Bwana Yesu asifiwe. Pokea kuomba kwa jina la Yesu. Pokea kuinua mikono mpaka hicho kitu kitokee kwa jina la Yesu. Kwa nini Mungu amenipa somo hili? Kwa sababu Mungu ananiambia humu ndani kuna watu mpo karibu sana kuvuka, lakini saizi ndio unamuona Amaleki kwa ukubwa sana. Usijali anavyopiga kelele, umekaribia kuvuka kwa jina la Yesu. Umekaribia sana kuvuka kwa jina la Yesu. Hicho kituo cha Refidimu unakivuka salama kwa jina la Yesu. Amaleki anaweza kuonekana kama anashinda. Hebu angalia nyuma kama Musa ameinua mikono. Kama hajainua, mkumbushe, mwambie Haruni na Huri, shikeni mikono ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka? Nasema hivi, kuna kitu kilionekana hata kama Biblia haijaandika kwamba kumbe Musa akishusha mikono ndio tunashindwa. Kwa hiyo taarifa ikarudi kwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji, mmeshusha mikono, mmeacha mikono ya Musa imeshuka. Wakaishika ile mikono, Musa akaweka mikono juu, wakashangaa jeshi limekuwa na nguvu. Wakajua, Biblia inasema wakachukua jiwe wakamtegemeza, akakaa, alafu wakaishika mikono yake mpaka jioni. Nenda kasome sura ya 17 yote. Waliposhika mikono yake, Yoshua akashinda vitani. Utashinda vitani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka. Hii injili inaeleweka. Shetani anaogopa sana mtu anayeomba. Shetani anaogopa sana mtu asiyekata tamaa. Shetani anamuogopa sana mtu ambaye hana uhalali tena wa kuendelea kumfunga. Ndio maana shetani akikosa uhalali wa kuendelea kukufunga, anachokuletea ni perception kichwani. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu upo hapa na unasema mbona Mungu amekaa kimya? Nataka nikujibu wewe. Kuna mtu unasikia kabisa moyo wake unasema mbona Mungu amenikalia kimya? Mungu ananiambia hata asubuhi ya leo amekuotesha ndoto. Ukiona hivyo hajakukalia kimya. Jamani, watu wanaokaliwa kimya wengine ni fathers of faith, watu ambao wana imani kubwa sana, wameshamuona Mungu. Wanaweza kukaliwa kimya hata mwezi mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Akakukalia tu kimya. Kukukalia kwake kimya ni kwa sababu ameshakuthibitishia sana kwamba yupo na wewe unajua yupo. Hivi jamani, mnajua kuna mtu hata akikasirika aachi kusikiza nyimbo za kuabudu, eh? Yaani umechukia afu unasema haya mambo ya wokovu bwana. Mi kuna siku nitafanya kitu kibaya, alafu ukitoka hapo unasema wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Maana yake ndani ya system yako beyond reasonable doubt unamwamini huyo Mungu. Alafu kuna mtu akiacha kuamini siku hiyo hiyo, kesho yuko kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye hakuwahi kuamini. Yeye ni kama manabii wa Baali. Yoyote atakayejibu ndio Mungu. Lakini kuna mtu hata akikasirika, hata akifanyaje ndani, huwezi kuikata flow ya Mungu. Wewe wa hivyo, Mungu anaweza akanyamaza at least siku mbili. Lakini yule anayekata tamaa haraka, Mungu analeta majibu haraka. Analeta majibu haraka ili asimpoteze.
Kwa hiyo nataka nimtie moyo mtu. Kuna mtu labda unasema Mungu ameninyamazia, hanijibu. Nataka nikwambie wakati wako ndio huu na anakuongelesha. Utavuka salama kwa jina la Yesu. Anasema nikwambie utavuka salama kwa jina la Yesu. Na kuna wengine wanasema wamenyamaziwa kwa sababu wana misconception, wana misinterpretation. Misinterpretation yako ni kwamba unataka uongeleshwe kwa sauti kama hivi. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Nimekupa, nimekupa, nimekupa. Sasa Mungu analeta ndoto. Analeta ndoto, unaona sehemu chafu sana umetoka, alafu umejisafisha, umevaa vizuri, unaondoka unaenda kuingia kwenye gari. Unasema ah, hizo ndoto tu. Hapana, umeonyeshwa kwamba unaanza safari mpya ya maisha. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Watakatifu, there are spiritual vehicles and physical vehicles. Before God gives you a physical vehicle, he will give you a spiritual vehicle. Ninaomba tena Mungu akakurudishie miguu yako kama kulungu ya kukimbia, ukafanye vitu vikatokee kwa haraka. Utaanza kujenga kabla adui yako hajajua, utakuwa umemaliza. Biblia inasema kuna mtu anaitwa Asaeli kwenye Biblia, mdogo wake Yoabu. Biblia inasema Asaeli ana mbio miguu yake kama kulungu. Kulungu ni swala. Ninatamka kwa jina la Yesu, watu wa Yada kwenye maisha yao watakuwa na mbio kama kulungu. Utakuwa na speed with direction, speed with direction, speed with direction in the name of Jesus. Kwa Mungu speed sio muhimu kama direction. Unaweza ukawa na speed afu ukaenda kujigonga pale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anachotaka kwanza uwe na direction, second ukawe na speed. Receive the grace of speed in Jesus name. Receive the grace of speed in Jesus name. Miguu yako ikawe kama ya Asaeli. Biblia inasema wana wa Gadi kwenye milima wanakimbia kama kulungu. Maana yake mlima unavyozidi kuinuka hivi, kabila la Gadi wanazidi kwenda kama swala. Labda upo hapa wewe ni kabila la Gadi katika ulimwengu wa roho. Ninatamka kiuchumi utakuwa unakwenda kama kulungu, kiafya utakuwa unafanikiwa kama kulungu. Mungu akakubariki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitu nimejifunza kwa Baba Adeboye. Anasema ukiwa unahubiri, katikati ya kuhubiri bariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Adeboye amefundisha, kama mjui, ni mchungaji ambaye alibarikiwa na David Yonggi Cho. Yana kanisa la kilomita 3 ndani kwa ndani. Kanisa kubwa sana. Alibarikiwa na David Yonggi Cho. Watu walienda kuomba msaada wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kwa mchungaji mkubwa kuliko wote duniani, mwenye kanisa kubwa kuliko wote, anaitwa David Yonggi Cho. Yule mchungaji akawa anawauliza unataka nini? Huyu vyombo. Unataka nini? Nataka milioni 10 nikaanze huduma. Unataka nini? Nataka viti 10,000. Unataka nini? Alipofika Adeboye, Bwana Yesu asifiwe. Alipofika zamu yake akaambia unataka nini? Akaambia nataka maradufu ya roho yako. Kuna vitu wa Kristo tunakosea, tuna choose wrong. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukipata choice ya hivyo uka choose right kwa jina la Yesu. Uka choose right kwa jina la Yesu. Aliposema hivyo wachungaji wote wakaambiwa tokeni nje, tokeni nje, huyu kaomba kitu cha ajabu. Yule baba akamshika mikono akamwambia pokea maradufu yangu. Katika wale wachungaji wote yeye ndo amejenga kanisa kilomita 3 ndani kwa ndani. Amejenga kanisa, viti vinapangwa na kirikuu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu alichagua double portion ya the greatest pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna Mkristo aliambiwa chagua, na malaika alimtokea akamwambia chagua nikupe nini? Chochote utakachoomba nitampa jirani yako mara mbili. Kwa roho mbaya akasema nitoe jicho. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia nitoe jicho ili ya jirani yangu mtoe mawili. Mtakatifu, usichague vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Alijua kabisa kwa jinsi ninavyomchukia fulani, nikiomba gorofa moja anapewa mawili. Nikiomba gari moja anapewa mawili. Akasema malaika nitoe jicho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo isiwe wewe. Ukipata choice, choose favor. Receive favor in Jesus name. Receive favor in Jesus name. Kuna mtumishi aliambiwa chagua nini, akachagua anointing, favor and wisdom. Huduma ikafanikiwa sana. You need it, I need it. Mungu akakupe kibali kwa jina la Yesu. The unlimited favor of next week ikawe juu yangu, ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Watu sahihi wakakutafute na ukawapate kwa jina la Yesu. Nasema wakati umeinua mikono, Yoshua wako kwenye nyumba yako akashinde. Yoshua wako akashinde kwa jina la Yesu. Kwa hiyo I obey as I was taught by the great Adeboye ambaye mpaka leo yupo, anasema as you preach. Ndio maana unaona nafundisha na achilia baraka ikawe kwako kwa jina la Yesu. Miguu yako itakuwa miepesi sana. Ukiona wenzako wanasuasua, ondoka nenda kafanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unawaambia tufanye, tufanye, tufanye. Ukiona wanasuasua, amka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mtaondoka kwenye ibada, Mungu atakwambia mtumishi alichokuwa anafundisha, wewe nenda kafungue akaunti 4. Bwana Yesu asifiwe. Kafungue akaunti 4. I am about to bless you. Uwe ukipata 200,000 unachukua 20,000 unaweka pembeni kwamba hii ni ya tithing. Unaweka kwenye akaunti hii, akaunti hii, akaunti hii. Kuna watu wanamwomba Mungu kubarikiwa but they are not organized. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akitaka kuleta baraka anaanzisha kwanza organization jamani. Adam alipewa kwanza organization, manage my garden. Manage bustani yangu. Alafu baada ya kumanage bustani, sura nadhani ya 5 ndo Mungu akamwambia nakubariki ukaongezeke, uzae, uijaze nchi. Kuna watu wanataka kuongezeka kabla hawajajua management. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao mpo hapa kuna watu mnawasaidia, si ndio? Hujawahi kumsaidia mtu labda ukampa kitu alafu ukaona jinsi anavyokiharibu kile. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyo mtu anaharibu kitu kile umempa vile. Je, akipata cha kwake? Nawaambia watu ambao people are trusting you with their things. Bwana Yesu asifiwe. Learn management kwenye hivyo vitu vya watu, kwa sababu Mungu anataka akuamini na vyako. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Utaondoka kwenye ibada miguu yako ikiwa na spidi ya kulungu, uende ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Wakorinto wa pili inapomaliza. Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10. Tunapokwenda kuingia katika kuomba, Wakorinto wa pili sura ya 10, anza kwenye ule mstari wa 4 alafu nitasoma na wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu vizuri Mungu anavyonishirikisha na kuwa napata uhuru wa kukushirikisha pia. Hii sio sehemu ya somo ambalo ninafundisha, lakini kuna meditation nasikia kukwambia kwa utakayeelewa ipokee, alafu meditate hivyo wiki nzima. Waambie udongo umsikilize mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Andika hapo, master hear your clay, potter hear your clay, master behold your servant. Potter hear your clay and master behold your servant. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umepita katika maumivu, watu wakikuumiza, uwe una kawaida ya kumwambia Mungu tubadilishane sehemu. Amina. Chukua sehemu ya maumivu yangu afu nichukue sehemu ya furaha yako. Amina. Rudia hayo maneno, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, chukua sehemu ya maumivu yangu. Chukua sehemu ya masikitiko yangu. Nipe sehemu ya furaha yako. Nipe sehemu ya ukuu wako. E Bwana Yesu, ninaomba utoke ulipo ukae nilipo, nitoke nilipo nikae ulipo. That is our meditation as Yadah. Bwana Yesu asifiwe. That is our meditation as Yadah. Ningekuwa ningempigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Makofi ya Yesu ndo yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu. Amaleki anaanzaga kushambulia fikra kabla hajakushambulia kwa nje. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na nyama. I mean silaha zetu sio za mwilini, ni silaha za kiroho. Kwa sababu silaha hizo ambazo tunazitumia rohoni zina matokeo rohoni na mwilini. Alafu anasema angusha ngome zilizo katika fikra. Maana yake Amaleki anamshambuliaga mtu kwanza kwenye fikra. Wewe ni shahidi, when your mind is disturbed you cannot pray. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wako usipokuwa na amani, ukiwa una doubt, ukiwa una hali fulani sio nzuri, hauwezi ukatulia kuomba. Kuomba kunahitaji utulivu wa moyo na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aombaye anapoomba akili zake hazina matunda. Maana yake kinachotokea kwenye ufahamu hakina effect kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. So as you are praying, mawazo yanaweza kawa yanakuja yasiyo sahihi. Mawazo yanakuja yanakukatisha tamaa. Unawaza nafikiriwaje? Ni hivi na vitu vingi, lakini ninachotaka nikwambie leo, ziteke nyara hizo fikra zipate kumtii Kristo. Unapoomba utaziona nguvu za Mungu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Nasema ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe kodi hii mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote ambacho unataka Mungu akifanye huu mwaka, jifunze kukitolea sadaka. Amina. Tunataka tufungue duka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tufungue biashara. Nina sadaka yangu na 300,000 yangu na 400,000 yangu. Unaiombea ile hela 7 days. Bwana Yesu asifiwe. Unaidondosha madhabahuni, unaiombea 7 days. Ukitoka hapo unaenda kwenye mkakati. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie, maana kizazi tunachoishi leo kinataka sana watu wenye mikakati kuliko maombi ya muda mrefu ambayo hayana mkakati. Kwa hiyo utakuwa na mkakati. Bwana Yesu apewe sifa. You will not pray and sleep. You will pray and do something. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu za interview wakikwambia can you do this, ukasema I will try, upate kazi. Ni uongo jamani? Unasema I will try. Yani katika vitu unavyotakiwa kufanya ni hivi vitano, but can you do this as a favor ukiwa kwenye hii nafasi? Unasema yeah, yes, I will try. Unakuwa disqualified. Na many of us Tanzanians tuna lile neno I will try. Lakini kuna mataifa ambayo ni wenzetu kuna namna wamejiposition. Wakiambiwa kitu ambacho wakiwezi, watasema I will dare or I will do it. Nitafanya, nina uwezo wa kukifanya, kwa sababu kama umekiona kipo katika uwezo wangu, mimi nitafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kuomba na tutamwambia tu Mungu, Amaleki yoyote aliyesimama mbele yetu asogee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumtia mtu moyo kwa ajili ya watoto wake, usikate tamaa. Amina. Nasikia tu hivyo, sijui kwa nini. Nasikia kwa ajili ya watoto wako usikate tamaa. Wewe endelea tu kupambana. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea tu kupambana, utafutwa hayo machozi muda sio mrefu. Utashangaa mtoto mdogo atakufuta machozi kwa namna ambayo hautaweza kutegemea. Nasikia tu kumwambia mzazi, endelea kupambana kwa ajili ya huyo mtoto, usikate tamaa. Kwa ajili ya hao vijana usirudi nyuma. Biblia inasema kwa ajili ya Israeli sitanyamaza, na kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya. Usiache maombi, usiache kuinua mikono kwa ajili ya huyo kijana. Usiache kuinua maombi kwa ajili ya hii madhabahu. Usiache kuinua maombi yako kwa ajili ya hili kanisa. Usiache hata siku moja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuraise mtu mkuu kuna gharama kubwa. Kuraise mtu ambaye amebeba neema kubwa kuna gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ana amekaa hekaluni miaka 60, anamwombea Yesu aliyefanya kazi miaka 3. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukadhani ni utani. Unamwombeaje miaka 60 mtu ambaye hata kuishi kwake ameishi miaka 33 na miezi 6? Akachukuliwa akaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Ana amekaa hekaluni, Biblia inasema ilikuwa ni mjane toka miaka 24. Akakaa hekaluni miaka 60, akatoka na miaka 84. Bwana Yesu apewe sifa. Akaondoka na Yesu ndio akaja katika Kapernaumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kapernaumu ile ile akaanza huduma. Huduma ya Yesu imefanywa sana sehemu panaitwa Kapernaumu. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo.